Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Bryson Mkumbwa, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Victory Christian Center Sumbawanga. Tuko hapa Sumbawanga mjini, karibia na stendi kubwa ya mkoa, stendi ya mabasi inaitwa Soko Matola. Tunamtumikia Mungu hapa katika kanisa hili la Victory Christian Center. Siku ya leo tumekuwepo hapa kwa sababu jana tumekuwa kwenye ibada na tukamwona Mungu. Tuna wiki la Roho Mtakatifu, madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. Juma hili ni juma la Pentecost na tunao watumishi wa Mungu ambao Bwana amewapaka mafuta kuja kutuhudumia katika mji wetu kutokea Tanga. Tumekuwepo na Bill Ndunguru ambaye alifanya semina siku ile ya Jumatatu na Jumanne, na pia tumekuwepo na Dr. Louis Kijazi ambaye aliendelea Jumanne mpaka Ijumaa. Lakini jana siku ya Alhamisi tukiwa katika ibada, kulikuja kijana mmoja ambaye alikuwa akitumikishwa katika ufalme wa shetani na nguvu za giza katika nafasi ya uganga wa kienyeji. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu akakamatwa huko alipokuwa, na Mungu akamleta mpaka kanisani, na alipofika kanisani akaamua kusalenda na kuyatoa maisha yake kwa Bwana Yesu, na akaleta mikoba yake yote. Na jana kama ulivyoona tuliteketeza. Sasa leo tumepata nafasi ya kukaa naye na kuongea naye ili atujulishe mawili matatu, ilikuwaje mpaka akaingia kwenye mambo hayo na ilikuwaje mpaka leo akaamua kuja kutoka na kumkabidhi Yesu maisha yake na kuachana na shetani. Basi naomba nikupe muda huu tuende tukaongee na ndugu yetu na kijana wetu, tuone yale ambayo Mungu alifanya katika maisha yake. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru. Amina.
Hem, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Andrew Dedan Mwanga, ni mkazi wa hapa Sumbawanga. Nimezaliwa vijijini na nimekulia hapa mjini.
Okay.
Kwa historia yangu ya maisha kiufupi, niseme kuanzia darasa la 4 nimesomea shule ya msingi Chanji, shule ya sekondari Mazwi, na baada ya hapo nikaingia mtaani. Hii kazi tuseme nimekabidhiwa tu moyoni. Nimekabidhiwa moyoni kwa maana ya kwamba nilianza kuona maajabu wakati bado mimi ni mdogo. Nilikuwa nikitoka shule muda mwingine, maana kule kijijini shule ilikuwa mbali na nyumbani. Unaweza ukakutana njiani na nyoka wa ajabu. Njiani muda mwingine kuna miti ile mirefu, miti Ulaya kupandwa na wazungu. Pembeni kabisa mwa mti Ulaya kwa juu unaona taa inamulika kama balbu za huku mjini, lakini kule hakuna balbu kama hizi za wati 100, wati 40, lakini kule hakuna balbu za hivyo. Kwa unaweza ukaiona balbu ya namna ile inamulika, ukiwaambia wenzako inapotea. Kwa nilianza kuona maajabu angali bado mimi mdogo, ila nikakua hivyo. Tuseme kiufupi, wakati mimi mdogo nilikuwa ni mtu mwenye akili sana. Ingawaje mazingira ya kule yalisababisha wachawi wa kule wakaisoma nyota, wakaizimisha. Kwa hiyo nilianza kupata shida angali mimi mdogo. Nyota ilianza kufifia. Ile akili niliyokuwa nayo nilipohamia mjini ikaanza kufifia pia. Kwa hiyo nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4 kule kijijini, nilikuwa nikishika nafasi ya pili, ya tatu. Sijawahi kubanduka hapo. Ila baada ya kuhamia huku mjini hali ikaanza kubadilika. Nikaanza kufifia kidogo kidogo. Kumbe nilikuwa sijajua kama ni mpango wa mizimu unanihamisha kidogo kidogo kuja kuniweka niwe katika kazi yake. Kwa hiyo kuanzia darasa la 5 mpaka la 7 nimesomea hapo Chanji, ambapo wastani ulianza kupungua, lakini nashukuru Mungu nilifanikiwa nikafaulu Mazwi sekondari. Hapo ndo giza ilipoanzia. Kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 ilikuwa ni giza tupu. Na baada ya kumaliza sekondari sikufanikiwa. Hapo nilipata wastani wa division ya 31, ambapo kitu kilichofanya nikakata tamaa kuendelea na masomo. Lakini namshukuru mzee wangu, alinishauri na alinilipia pia. Alinilipia gharama ya kulisiti mtihani. Nilisiti pia sikufanikiwa. Akanishauri nirudie tena. Nirudie Chemchem sekondari kidato cha pili. Ila baada ya hapo niliamua mwenyewe nikamwambia naona niache biashara ya shule.
Okay. Na Ilikuwaje? Nataka kujua ulikuwaje ukajiingiza sasa kwenye mambo ya kiganga?
Hapo ndo mziki unapoanzia sasa.
Aha.
Baada ya kuacha shule, nitafanya nini mtaani? Baada ya kuacha shule, sikuwa na fani yoyote, lakini hii kazi ilikuwa ni msukumo kutoka moyoni. Kwa sababu nilikuwa nikilala, kuna vitu nilikuwa naoteshwa. Ndoto za maajabu nilikuwa naota. Ndoto za kwenye madimbwi ya kutisha, ambazo hata nikikwambia wewe, pengine wewe unaota kitu tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni msukumo kutoka moyoni, yaani unaanza kukipenda kitu, unakuwa unakifuatilia. Na hata nilikuwa nikienda kuomba nafasi ya kujifunza kwa mganga fulani, ananiangalia, anacheka, alafu ananiambia nafasi ipo, utakaa labda miaka 2, utakuwa na wewe umeshaiva. Sikujua ni nini hasa kilichoko ndani mwilini. Lakini baadaye kwa sababu nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa na upendo sana na hii fani na nilikuwa na msukumo nayo sana, ilibidi kuitafutia utafiti. Kwa baadaye nilikuja nikakutana na mtaalamu mmoja, alikuwa ni shemeji yangu, akanielekeza, akanielekeza, akanielekeza na akanielekeza hadi na mizimu nilionayo mwilini, akasema ngoja niifungue. Akaifungua, ikaanza kufanya kazi. Nimefanya kazi kama miaka 2. Kwa baadaye nikaja nikagundua ni kweli tiba natoa, nasaidia watu, lakini hao watu pia wakipona wanakugeuka. Alafu kitu kingine, kipato chake ni kidogo. Vitu unanunua kwa gharama kubwa, unamtibia mtu unakuta naye hana kitu cha kulipa. Kweli umeshamsaidia amepona, lakini na wewe mwenyewe unaangalia kabisa wastani wa maisha yake ni mdogo. Wewe ulinunua vitu kwa gharama kubwa, unakuja unamtibia mtu ambaye hana kipato cha.
Okay. Sasa kama jana tuliona ulikuja na kiroba kina dawa nyingi pale, na tukaona kuna miti pale, mizizi, kuna chupa ulituambia ni dawa ya kuoga, kuna kunguru na kuna kibuyu. Vile vitu unavinunua wapi?
Vichache vinanunuliwa kwa wataalamu wenzio waliokuzidi utaalamu, ila vingine unaelekezwa na mizimu. Vitu kama miti, ukilala unaota kwamba huyu mgonjwa aliyekuja mchana anaumwa kitu fulani, dawa yake ni hii hapa na kizimba chake ni kizimba fulani. Kwa unapoamka kesho asubuhi, mgonjwa uliyekuwepo naye jana unaanza naye asubuhi, unajua kabisa aha, kinatakiwa kizimba fulani. Kwa unaweza ukaelekezwa na mizimu moja kwa moja, hicho kizimba kipo kwa mganga gani na ni eneo gani na ni umbali kiasi gani. Kwa wewe ukiamka tu asubuhi unamwambia yule mgonjwa, nahitaji shilingi kadhaa nikanunue kitu fulani kwa ajili ya matibabu yako. Au kama wewe mwenyewe ulikuwa ulishakiandaa ukakinunua toka muda kadi mizimu inavyokuelekeza. Maana unapolala unakuwa unaonyeshwa vizimba vya kununua kwamba hiki kitakuja kitumike mbele ya safari, ni cha muhimu, nunua. Kwa hiyo kama ulishawahi kununua kipindi cha nyuma ukavitunza, akitokea mgonjwa wa tatizo lile, basi anakurudishia ile gharama uliyonunulia, unamtibia.
Na hivyo vitu ulikuwa unanunua hapa hapa Sumbawanga, maeneo gani au nje ya mji wa Sumbawanga?
Hivyo vitu vingi nimevinunua ni nje hapa Sumbawanga.
Okay.
Kuna sehemu wanakuita Kasapa, ni kijijini sana. Ukienda kule, kile kinaitwa kwanza ni kijiji cha wachawi.
Mm.
Hivyo vitu vinapatikana kwa wazaliwa wa pale. Achana na hao wageni wanaenda kutafuta kama kutafuta, hapana. Kuna wazaliwa wa pale wanao walishavitunza, wanakuzia kwa gharama fulani.
Okay.
Ndio.
Na kijiji gani kingine ukiondoa Kasapa?
Kuna nimezunguka sana, kwa kifupi nimezunguka sana. Kuna kijiji kinaitwa huku Msia, Rukwa, kule nako ni hatari tupu. Kuna vijiji vingine jirani tu kama Milanzi hapo, ukienda pia wapo wataalamu, mnaelewana, wanakuuzia.
Okay. Sasa mfano mimi nikienda katika vijiji sijui kwamba huyu ni mtaalamu au sio mtaalamu, kwamba ana dawa. Wewe unapataje ufahamu wa kujua kwamba huyu ndio mtaalamu, ngoja nikamuone, au kijiji fulani kuna mtaalamu?
Ndio, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, Kwamba wanaopewa kipawa hiki ni kipawa kama vipawa vingine, ni kipaji kama vipaji vingine. Kumbe kama ni.